My friend, my friend, my friend, nimeona nikupe kasiri kidogo hapa in your life, katika ndani ya ndoto, katika ndani ya maono, katika utani utani, urafiki urafiki, hasira hasira, kitu kama kile. Mtu akiwahi kupiga na kiatu, iwe ni slippers, mbora kiatu kimevaliwa kwa mguu, akupige kwa hasira, inamaanisha laana. Cast inamaanisha laana. Hiyo ni laana my friend, ni laana my friend, hiyo ni cast, hiyo ni laana my friend, tena laana nzito. Lakini mtu akiwahi toa kiatu chake kwa amani na kwa furaha, akakwambia vaa hiki kiatu, my friend, hiyo ni baraka. Ndio maanake Biblia inasema hata Ibrahimu wakati aliona malaika wa Mungu anapokuja, aliwaambia njooni munawe miguu yenu, njooni niwapatie maji mnawe miguu, njooni niwape maji mnawe miguu. Walipotena enda Sodoma na Gomora, Loti naye akamwambia njooni mnawe miguu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? Kwenye miguu ndio kuna baraka ama kuna laana. Biblia hiyo ndio inasema, Biblia inasema ya kwamba mahali mtaenda mkiwa watumishi wa Mungu, msikaribishwe, kung'uteni miguu yenu. Ule mji utakuwa na laana yenye haijaonekana. Kwa miguu ndio kuna baraka ama kuna laana. Kwa hivyo mtu akikupatia kiatu chake kwa furaha, akwambie vaa hiki kiatu my friend, nimekubariki nacho kwa amani, huyo mtu amekubariki. Lakini mtu akifua kiatu chake akupige nacho, lahana, taabu, shida, mateso, nini, hivi vitu vyote vitaambatana na wewe. Tukio lenye mumeona Migori mapema mapema, wacheni kusema ati nikampango kalikuwa, sijui nikampango kenye kalikuwa, nikampango kalikuwa, tuulize sisi watumishi wa Mungu tunajua mambo katika roho. Si kampango, ni rahana. Cast. Rahana. Hiyo ni rahana, my friend. Rahana. Ogopa kiatu cha kila mtu unachokiona, hata kama ni chako.